Wakati Ruto alikuwa anataka kiti ya president, alikuwa analia na kutoa makamasi mbele ya mama mboga na watu wa bodaboda. Alikuwa analia na kutoa makamasi mbele ya watu wa chini. Alikuwa analia na kutoa makamasi mbele ya mawatchmen. Alikuwa anakuja akiwaambia, "Hustler, nitataka kubadilisha maisha yenu, itoke bottom iende up." Alikuwa anatoa makamasi, anatoa mpaka airbag kwa mapua. Nakumbuka wakati Dennis Itumbi alikuwa anatembea na toothpick. Jamaa akiongea na microphone, nini? Airbag itoka kwa mapua, Dennis Itumbi kazi yake ni kuzitoboa, ku make sure the guy is breathing well. Hiyo wakati Uhuru alikuwa amefinya kabisa. Uhuru alikuwa amemkimbiza mbio kabisa. Hiyo wakati William Ruto alikuwa anaona watu wa chini ni watu wa maana sana. Alikuwa anaambia atatoa maisha yenu hapo kwa bottom aipeleke up. Kumbe alikuwa anaongelea bottom nyingine. Sasa saa hizi wakati amemess up, ameharibu kila kitu, amepora akatoshana na dynasty, amepora mfuko yake kanone ikatoshana na Uhuru Kenyatta, mfuko yake ikatoshana na Raila Odinga, mfuko yake ikatoshana na Gideon Moi. Sasa nyinyi mama mboga, nyinyi watu wa bodaboda, nyinyi ni matakataka mbele ya William Ruto. Sasa hizi sasa amekimbia kwa Uhuru Kenyatta, kwa Gideon Moi, kwa Raila Amolo Odinga, wenye alikuwa anasema ni dynasties, ati hao ndio wameharibu nchi. Kumbe William Ruto ndio mwizi mkubwa, ndiye alikuja kuharibu nchi kabisa na zaidi ya venye ilikuwa imeharibika. Ameharibu nchi, sasa amekimbia kwa Uhuru Kenyatta, amekimbia kwa Gideon Moi, amekimbia kwa Raila Amolo Odinga ambao alikuwa anaita ni dynasties 2022, amekimbia kwa wamsaidie ati ndiye aweze kuwa president 2027. Mimi kitu naweza advise wananchi wa Kenya, kama unajali masomo ya watoto wako, kama unajali uchumi ya nchi, kama wewe unajali development ya nchi, kama unajali value ya pesa ya Kenya, kama wewe unajali the future generation, hauwezi amka uende kwa ballot box kupigia William Samoei Ruto kura. Sisi saa hizi William Ruto tumemuona macho kwa macho. Tumemuona yeye ni mkora, yeye ni mtu wa kutumia mob psychology, anakuja anawasoma, anazungumza ile kitu yenye mnataka. Kwa sasa amefika mwisho, na ndio maana amekimbia kwa Uhuru Kenyatta, amekimbia kwa Raila Amolo Odinga, amekimbia kwa Gideon Moi ndio aweze kuficha aibu yake huko. Wananchi, fungukeni macho. Bila Kalonzo amejitokeza kama mwanaume kamili. Unajua Kalonzo mimi naweza muamini because Kalonzo hakuna siku amewahi toroka mission yake. Kalonzo aliingia upinzani 2013. Wakati Raila alikuwa anakimbia huko US kujificha ndiye akuja akisema baba is back, Kalonzo aliendelea kupigania mwananchi wa kawaida. 2017 mambo ikachemuka. Raila akaenda kujiapisha, Kalonzo akamwambia wewe tulia bwana, kitu kama imeisha imeisha. Wakaambiwa warudi kwa uchaguzi. Kalonzo akasema sisi hatuoni haja ya kurudi kwa uchaguzi, sisi tumekubali kubaki upinzani. Raila akakimbia na huyo pap handshake. Kalonzo akabaki upinzani. Kalonzo has shown he is a statesman. 2022 ndio imefika tu juzi. Raila bana hata afikiri watu yake amekimbia kwa sababu ameitiwa chapo moto huko State House. Ameenda kukula chapo, ameacha kina Kalonzo wakipigana kwa upinzani. Kalonzo ndio hao wameendelea kwa upinzani mpaka Riggy G amekuja amewajoin. Sasa hizi meli ya upinzani imepata nguvu. Hatutaki kusikia mambo ya Raila Odinga wakati upinzani imepata nguvu akileta hiyo kadomo yake ya babafua. Sasa hizi tunasimama na Kalonzo Musyoka kwa sababu tumejua dynasties. William Ruto kuanzia join dynasties amekuwa mkora, amesahau mama mboga, amesahau mtu wa boda, amesahau watu ya chini. Sasa hizi badala ya kusema bottom up, sasa hizi anasema bottom down, suruali ishukwe, upigwe nyahunyu. Nimemaliza na nimeenda.